Mheshimiwa Rais kwa hotuba yake ya jana, pamoja na kwamba inawezekana wengine eleza, lakini kwa maelezo yake mazuri, jinsi nilivyokuwa nimemsikiliza mimi, nimeamini kabisa kwamba ana nia njema na serikali hii, ana nia njema na wananchi wake wa Tanzania. Kwa hiyo nampongeza kwa hotuba ile aliyoitoa, hasa pale alipozungumza kwamba wako wafanyakazi ambao wamepandishwa madaraja lakini hawajalipwa zile stahiki zao, sasa watalipwa. Ziko stahiki za wafanyakazi ambazo zilikuwa hazilipwi, sasa zitalipwa. Hiyo ni hatua nzuri. Kwa hiyo ninaiomba serikali kwamba basi madeni yote yanayohusiana na wafanyakazi, mida Mheshimiwa Rais ana nia njema, itakapofika wakati basi madeni na stahiki zao zote waweze kulipwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie swala la shule za sekondari Semkiwa ambayo Mheshimiwa Waziri ulikuja ukaiona pale, tulikualika ukaja kuweka jiwe la msingi kwa maana ujenzi wa bweni ambalo sisi tulitumia nguvu zetu na tukalijenga lile bweni kwa ajili ya watoto wetu wa kike. Wazazi wanakushukuru sana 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 Semkiwa, baada ya kuona ile jitihada ukatusaidia kutupa fedha kwa ajili ya ujenzi wa bweni jingine milioni 75. Tunakwenda vizuri, Mwenyezi Mungu anatusaidia na tunahakika kwamba tutalimaliza, na ikiwezekana sasa uje ufungue rasmi yale mabweni yote mawili, kwa sababu kwa jitihada zako zile ambazo umeweza kututembelea pale na kuweza kutuongezea. Ila nikukumbushe tu Mheshimiwa Waziri, ulituahidi pale vitanda, bado lile bweni vitanda na magodoro, ilikuwa ni vitanda 48 na magodoro 48. Nina shule ya Chifu Kimweri iko nje ya mji wa Korogwe, ina vijiji vitano. Watoto wanatembea, watoto wa kike nazungumzia, wanatembea kilo mrefu wa watoto wa kike kutembea. Niwaombe sana sana, mimi najua Mwenyezi Mungu atakupa wepesi tu katika haya ninayoyasema, ili angalau uweze kunisaidia hizi shule mbili hizi ambazo ziko mbali sana nje ya mji, watoto wa kike waweze kusoma vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la upandishaji wa madaraja, mimi nashukuru kwamba zoezi hili sasa lina mwelekeo sasa wa kuendelezwa. Sasa niombe basi, mna ile tabia ya
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.